Habari za usiku, karibu sana kwenye Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Ivory Coast na klabu ya Chelsea Didier Drogba Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma. Katika mazungumzo, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amemwomba Didier Drogba kuwa balozi wa Tanzania kuelekea fainali za Kombe la Mataifa Afrika yani AFCON 2027 zitakazofanyika kwa ushirikiano kati ya Tanzania, Kenya na Uganda. Aidha, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameitaka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kushirikiana na mchezaji huyo kubadilishana uzoefu na kuendesha vituo vya kukuza na kuendeleza vipaji vya michezo ya soka hapa nchini. Tukisalia hapo, mwenyekiti wa Baraza la Michezo Taifa BMT Mhandisi Leodegar Tenga amesisitiza juu ya kutangazwa kwa wingi kwa habari zinazohusu wachezaji kutoka mataifa mbalimbali yatakayoshiriki fainali za AFCON 2027 ili mashabiki wawafahamu. Tenga anasema kuwa kwa kufanya hivyo kutatoa hamasa kwa mashabiki kuhudhuria viwanjani kwa kuwa tayari watakuwa na taarifa nyingi kuhusu uwezo wa wachezaji hao.
Mpira ni utashi, jambo ambalo linatoka moyoni, watu wanapenda. Kama hawakutangaziwa mema wale watu kuhusu CHAN, ni ngumu sana. Na moja ya mikakati yetu ni kukaa karibu na ninyi. Kila nikipata nafasi ya kuzungumza na waandishi, nawaomba sana tutakaa zaidi ili tuone nyinyi mtatusaidiaje. Mtu wa kawaida hajui timu zinazokuja, anaweza kuambiwa majina, nani kaja, faida yake ni nini. Kwa hiyo mfano kama wapenzi wa mpira wangeambiwa toka mwanzo zile timu wachezaji wake kwamba safari hii kwa mara ya kwanza watakuja Tanzania, watacheza na watoto wetu, hao hao ambao ndio tunawajua vijana wetu, wakiambiwa watakuja. Kwa hiyo hii kampeni ya mashindano kuvutia watu lazima ianze mapema sana.
Tukisalia kwenye kutazama hayo ambayo tunayo hii leo, ligi kuu ya NBC imeendelea hii leo kwa michezo mitatu kupigwa, ambapo katika mchezo wa kwanza kabisa Singida Black Stars wao walipata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Pamba Jiji FC kwenye uwanja wa Airtel kule Singida, ambapo katika mchezo huo mabao ya Singida Black Stars yamefungwa na Ndumumwe Mosi ambaye amefunga bao katika dakika ya 21 na 53 na bao la tatu likifungwa na Hoso Malanga dakika ya 70. Bao pekee la Pamba Jiji limefungwa na Henry Lutonja aliyefunga dakika ya 90. Ushindi huo umeiweka Singida Black Stars katika nafasi ya 4 ikiwa na alama 32 baada ya kucheza michezo 21, huku Pamba Jiji ikiwa nafasi ya 7 baada ya alama 29, na hii ni katika michezo 21 ambayo imeshacheza mpaka sasa. Baada ya mchezo huo, miongoni mwa yale ambayo tunayo mezani hii leo ni pamoja na mchezo ambao umemalizika dakika chache zilizopita ambapo Azam FC wameshinda mchezo dhidi ya Namungo FC. Lakini wakati hilo ni kurejeshe pia kwenye taarifa ambayo sasa iko tayari kutoka kule Singida, ushindi ambao Singida umeupata hii leo.
Tumemaliza mechi salama. Mechi ilikuwa ngumu kama unavyoona, Pamba ni moja kati ya timu strong. Ni mpongeze Mwalimu Baraza na technical bench yake, wameweza kuitengeneza Pamba, imekuwa timu strong sana. Ni timu ambayo unapoenda kucheza nayo lazima uhakikishe kwamba unajipanga. Kwa hiyo tumeona ugumu huo na wachezaji tunataka kwenye mechi, kama unakumbuka tumetoka kupoteza mechi. Kwa hiyo tumekaa na wachezaji tukaanza kuwajenga psychological kabla ya kwenda kuingiza hizo ufundi na mbinu, na tunashukuru kwamba kila mtu ameona kwamba mabadiliko na mabadiliko kidogo, unaona kuna improvement kubwa.
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wamemaliza salama. Naweza sema kama mchezaji mmoja tu, naweza sema kuwa Brian Shianda amevuta nyama, lakini wachezaji wengine wote wametoka salama. So mimi kimchezo nikiongelea, nitapongeza Singida, wamekuwa na mchezo mzuri na magoli matatu naweza sema kuwa ni uzembe pia wa wachezaji wangu.
Wachezaji wetu wameonyesha spirit kubwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho ya mchezo. Tumepata goli tatu safi kabisa na nyota wetu Mosi Nduwumwe ameng'ara tena leo hii na kupata tuzo ya mchezaji bora. Kila mchezaji ametimiza majukumu yake vizuri na amesaidia timu imepata ushindi muhimu kweli kweli. Na ilikuwa ni mechi muhimu kwetu kwa sababu tulikuwa tuna dhamira ya kurudi kwenye nafasi zetu tulizozoea top 4, na ni rasmi tumeingia top 4. Si mechi rahisi kucheza na Pamba Jiji. Pamba Jiji ni miongoni mwa timu bora sana msimu huu, lakini wamekutana na Singida wakati mbaya. Huu ni wakati ambao tunahitaji matokeo kuliko kitu chochote.
Hatujacheza vizuri, tumecheza vibaya. Hatukuwa wazuri kwenye mipira ya kwanza, hatukuweza kushindania mipira.
Concentration ilikuwa iko chini. Kwa hiyo mwisho wa siku Singida kwa leo wamecheza vizuri kuliko ni sisi, ndio maana wameshinda.
Kwa upande wa mashabiki wa Singida Black Stars walikuwa na haya ya kusema baada ya ushindi walioupata hii leo.
Leo tumeenjoy wana Singida, mchezo ndio tulikuwa tunataka sisi matokeo kama ya mashabiki wa mkoa Singida. Dhamira yetu kuu ndio huwa tulikuwa tunataka ushindi. Ushindi wa leo umeweka chachu vizuri timu yetu kusalia nafasi ya 4. Kishangaa mwenzio kapita. Kwa hiyo Singida kama Singida, nawaambie wachezaji, sisi mashabiki tuko nyuma yao, kazi ni kwao.
Mpaka sasa hivi navyo naridhika kabisa na kiwango cha wachezaji, na anasema hivi tarehe 9 Mtibwa atoki.
Mtibwa sisi tunataka sukari. Sukari imepanda bei, kwa hiyo tunahitaji hiyo sukari.
Katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC leo, Fountain Gate FC imeifunga Coastal Union magoli 3-2 kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Ushindi huo umeiweka Fountain Gate katika nafasi ya 13 ikiwa na alama 22 baada ya kucheza michezo 21, huku Coastal Union ikiwa nafasi ya 12 na alama zake 22 katika michezo 21 iliyocheza mpaka sasa. Timu hizo zimezidiana mabao ya kufunga na kufungwa katika mchezo huo. Mabao ya Fountain Gate yamefungwa na Chukunonye McDonald aliyefunga dakika ya 15, huku Henry Daudi akifunga dakika ya 33 na Ismail Aziz Kada aliyefunga dakika ya 70. Mabao ya Coastal Union yamefungwa na Shiza Kichuya dakika ya pili na Meshak Mwamita dakika ya 90. Mwenzetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha ameshuhudia mchezo huo na hii ni taarifa yake.
Walioanza ni wageni Coastal Union, lakini ndio wanavyosema Waswahili kwamba kutangulia sio kufika. Kuna namna ambavyo Fountain Gate wakajipanga, wakajipata, wakaibuka na ushindi. Na sasa ni kwa coach Fred Felix Minziro, baada ya timu yako kuwa nyuma kwa goli moja, nini ambacho ni kama ulikuwa unatoa maelekezo kwa vijana wako na kuweza kufanya comeback na kuongeza goli na kuwa na goli tatu kupata ushindi?
Na kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi imesha salama. Nilisema hapo awali mapema mechi haitakuwa rahisi, itakuwa mechi ngumu. Lakini kikubwa ni kwamba kama ulivyosema wenzetu walitangulia na kupata goli, so jaribu kuwatuliza vijana kuto panic, kwa sababu kama wange panic na hizo kwanza kosi pengine tunaweza kufungua hata goli 2 mpaka 3, lakini vijana za kutulia tukakomboa goli, basi mwisho wa siku tukaja kupata matokeo mazuri.
Mchezo ulikuwa mgumu kiasi kwa sababu wapinzani kama unavyoona sio wabaya, wameweza kuscore, tumetuliza akili, tumepata goli tatu, lakini moja ametoka mwishoni hapo. Sio mbaya, mechi ilikuwa ngumu.
Kocha, uliongoza goli la mapema kabisa, nini kilikwenda ndivyo sivyo na vijana wako kuruhusu goli tatu dhidi ya Fountain Gate wenyeji wa mchezo leo?
Yeah, nadhani tulikosea hasa the way tulivyo approach hii mechi. Tulikubaliana kabisa tubaki na style yetu kucheza na high intensity game, lakini bahati mbaya vijana wamejaribisha dakika 7 za mwanzo kuanzia pale kwenda mbele, tukaanza kuona kabisa geographic factor inawakataa, unaanza kuona wanakata pumzi. Kwa hiyo kwa kweli kongole kwa Fountain kwa sababu wametumia makosa yote ambayo tuliwapa nafasi wakaanza kupata magoli matatu.
Ugumu wake kwetu sisi kidogo ilikuwa hali ya hewa kidogo, mara kwanza tumeanza kama tuko chini kwa sababu ya hali ya hewa nahisi. Unaona Tanga ni joto, tumekuja hapa kidogo hali ya hewa kidogo ilikuwa inatukaba, lakini baadaye tukaendelea kupush kwa ajili ya kupata matokeo.
Katika michezo inayofuata Coastal Union watacheza dhidi ya Yanga, lakini Fountain Gate wenyewe watacheza dhidi ya KMC. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Baada ya hilo ambalo tumelisikia kutoka kwa walimu ambao wamezungumza na mwenzangu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha, wasemaji wa timu hizo pia na wao wametambiana na kuzungumza hasa kile ambacho kimejiri kwenye dakika 90 baada ya mchezo huo kumalizika.
Wanasema usiku wa deni huwa haukawii. Naye Isa Mbuzi mwenyeji hapa, naye Diego hapa Coastal Union. Diego, ngoja nianze na mshindi ambaye ndio mwenyeji. Bwana, mimi kabla ya mchezo huu nilipata tambo nyingi sana kutoka kwa Diego, lakini na wewe ukajibu mapigo, ukasema hii ndio itakuwa,
Tukasema tutawafanya daraja na tumewafanya daraja.
mtawafanya daraja. Bwana, hebu tuambie.
Mimi nilitamani kwa heshima ya mdogo wangu Diego angeanza yeye kusema, kwa sababu alisema hapa ni kwao.
Mwambie.
Imekwaje tena?
Of course Arusha nyumbani kwetu. Msimu uliopita tumecheza hapa. Yaani kwa mechi ambazo nyinyi mmeanza kucheza hapa tangu mmehamia, Bado hamjafika idadi ya mechi ambayo sisi tulicheza hapa msimu uliopita. Kwa hiyo hapa ni nyumbani kwetu. Tumepoteza mchezo Isa na mmeshinda. Mimi niwape hongera, mmeonyesha mchezo mzuri kimpira, si ndio bwana? Lazima ukubali. Lakini hiyo sio tafsiri ya kwamba ana timu nzuri kunizidi. Maandalizi ya mchezo unaweza ukawa nao mazuri kwa mpinzani wako, ukaja kuonyesha performance nzuri ukashinda, na ambacho leo Fountain Gate wamekipata hapa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Lakini overall cha kututisha hawana. Tumepoteza kweli na tumekubali. Inshallah tutakuangalia michezo mingine.
Kwani Isa, zile tambo ulizokuwa unamtambia Diego kabla ya mechi, wewe jeuri ulipata?
Kwa sababu nawajua Coast, miongoni mwa timu ambazo zimetutangia alama nyingi msimu huu pamoja na wao. Kwao ilikuwa ni 1-1, hapa tumewapiga 3. Kwa ametupa alama 4 msimu huu. Akisema kwamba sina timu, kimoyo moyo anasema watu ni wabaya hawa. Of course mimi nilikwambia hatukuwa na matokeo mazuri. Tulistahili kushinda mchezo wa leo kama ambavyo imetokea. Vijana wamepambana, wameonyesha mchezo mzuri na Coast tumewaonyesha daraja letu kwamba sisi sio timu ya kukaa huko chini, ni timu ambayo inapaswa ikae juu.
Ikumbukwe kwamba katika mchezo wa raundi ya kwanza katika ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara, Coastal Union walitoka goli 1-1 dhidi ya Fountain Gate, na sasa Fountain Gate wamekuja kupata ushindi wa goli 3-2 dhidi ya Coastal Union. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Wakati hayo yakiendelea, kulikuwa na mchezo mwingine ambao ulikuwa unawakutanisha Azam FC dhidi ya Namungo. Mechi nzuri, mechi bora sana ambayo wameipiga hii leo, kwa sababu wote wawili wanatumia viwanja ambavyo vinalingana, na mchezo ule wa kukutanisha wao kwa wao umemalizika kwa Azam FC kupata ushindi wa goli 1-0, na hii ni mara baada ya wapinzani wao pia kutopata mkwaju wa penalti, kwa sababu Azam alishinda kupitia mkwaju wa penalti ambao ulipigwa na Faisal Salum, lakini baada ya hapo pia wapinzani wao kwa maana Namungo FC walipata penalti ambayo hata hivyo mlinda mlango wa Azam FC aliicheza, kwa hivyo kufanya matokeo ya jumla kwenye mchezo huo kuwa ni ushindi wa Azam FC kwa goli 1-0. Sasa baada ya mchezo huo kumalizika, mwenzangu Gift Alex Macha alikita kambi hapo na kuzungumza na kocha pamoja na msemaji pia wa Azam FC.
Faisal Salum! Makao makuu Tabata TOT hapa Azam Complex Chamazi, burudani imepigwa kwa maana ya kwamba dakika 90 zilikuwa ni dakika 90 za moto kweli kweli, na Azam FC hii leo ameondoa ule unyonge ambao alikutana nao kwa misimu kadhaa hapa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi dhidi ya Namungo. Alikuwa akipata ushindi lakini kwenye uwanja wa Majaliwa pale Ruangwa mkoani Lindi, lakini hapa palikuwa ni pagumu kila anapokuja Namungo FC, lakini hii leo goli pekee la Faisal Salum Abdallah Fei Toto kwa mkwaju wa penalty ndilo ambalo limeleta utofauti kwenye mchezo wa hii leo. Punde baada ya kumalizika kwa mchezo, makocha Florent Ibenge pamoja na Juma Mgunda wamezungumza kile ambacho kilijiri ndani ya dakika 90 za mchezo huo.
This team Namungo is very good team and they show it today. They play very well. The first half was very nice because the two teams were in their game, and the second one we go down and they were better than us in the intention, but we didn't concede, and I'm also happy for that.
They played a very, very tough game. I mean, very physical in the first half. Did the character of your player keeping the tempo of the match, make the changes and give you 3 points today?
Yeah, we have also character. This team, I like this team of Namungo too much because they show something really interesting. They stay in their own way to play and they play it very well. And they put us in good lot of difficulties. So today is another way. And as I tell you, when it's difficult, you learn more. So today we learn also. And we learn it very good because we take 3 points. It was the most target for us. But I consider that in the second half, we have to do better than that.
Game imekwisha salama, majeruhi ya kawaida kawaida. Sasa hivi wanajizuia sana kuzungumza mambo ya mpira. Mimi nakwenda kwenye technical tu. Kwenye technical wise vijana wangu wamejitahidi, tumekwenda kucheza vile ambavyo tumeelekezana, wamefanya vizuri kwa kweli, lakini mwisho wa yote tumepoteza. Yale yaliyotokea kwa mengine basi nayaacha wenyewe tu huko huko, lakini kubwa kubwa ambacho tunataka kusema ni kwamba vijana wangu wamejitahidi kucheza vile ambavyo tumekusudia kucheza, lakini mwisho wa yote matokeo ndio yao kama mlishayaona. Tumepata penalty pia tumekosa. Kwa hiyo that's the football. Kikubwa ni kwamba tunajipanga na mchezo ujao, kwamba hii mechi ya leo imeshakwisha.
Kwa hiyo tunajipanga na mchezo mwingine.
Na Fabrice Ngoi si mara ya kwanza anakosa mkwaju wa penalty, na hii leo mechi muhimu, yalikuwa ni maelekezo ya mwalimu au tuseme hakuwa na bahati kwa kwenda kupiga mkwaju wa penalty ambao ulikuwa ni muhimu kwenu kupata alama.
Ni kweli, lakini yule ni mchezaji wangu na wala anapokwenda kupiga pale hanuii kwenda kukosa. Kwa hiyo imetokea ni bahati mbaya, basi tuenda kuzungumza naye. Unaona bwana, lakini ni kweli naguse nauma, lakini mwisho yote hii yote ni sehemu ya mpira, lazima tukubaliane na matokeo. Amekosa na siku nyingine anafunga. Kwa hiyo leo amekosa na kweli second time amekosa. Kwa hiyo nafikiri hilo pia ni changamoto kwetu kuona sasa ni vipi, lakini vinginevyo ni kwenda kumhamasisha asione kwamba amekosa ndio basi, lakini vizuri arudi kwenye viwanja vya mazoezi, atrain vizuri, kwa sababu ni mpigaji mzuri, basi atarudi kwenye wakati wake. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, mpira umekwisha, mechi imekwisha, matokeo ndio kama hayo, nakubaliana nayo. Basi mwisho wa yote tunajipanga na mchezo ujao.
Na baada ya kuzungumza na makocha kwa yale ambayo yamejiri kiufundi ndani ya mchezo wenyewe, muda huu naungana na Thabit Zakaria Chumwi. Huyu ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Azam FC maarufu zaidi kama Zaka za Kazi. Achana na ushindi ambao umeupata leo, mimi nautazama kwa maana ya kwamba mmesogea kwa maana ya alama kufika 43. Kuna muda kama watu waliona kama Azam wameshatoka kwenye mbio za ubingwa, lakini ushindi mfululizo umewarejesha kwenye njia Zaka.
Ya msimu huu ligi ni ngumu sana, hakuna timu yenye uhakika kushinda tu kila wakati. Ukiangalia kama msimu uliopita tu kwa mfano, bingwa alimaliza msimu amepoteza mechi mbili tu na sare moja, lakini safari hii hapana, mpaka sasa hivi sare sita, sisi tuna sare 10. Aliyoko juu yetu Simba na sare 7, kupoteza mechi moja, unafahamu. Haya sio matokeo ya kawaida, ni inaonyesha ni namna gani ligi ngumu. Kila mechi inayocheza ushindani ni mkubwa sana. Na Mungu ametupa mechi ngumu sana leo. Wametukimbiza kweli kweli, tumeshinda, lakini tumeshinda kwa machozi, jasho na damu.
Thabit Zakaria Chumwi maarufu zaidi kama Zaka za Kazi akihitimisha namna hiyo. Mimi ni Gift Alex Macha na hii ni Azam Sports kutoka hapa Azam Complex Chamazi.
Huu ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, niungane na Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, kuweza kusikia kutoka kwake mtazamo wake kuhusiana na hicho ambacho tumekiona hapo. Nkini, karibu.
Asante kaka. Vipi?
Mambo yanaenda au sio?
Safi, mambo yanaenda.
Naam, tumeona mechi tatu kubwa zimepigwa leo, lakini kama ambavyo umeona mjadala mzito umekuwa mchezo ambao umewakutanisha Azam FC ambao walikuwa nyumbani dhidi ya wauaji wa Kusini kwa maana ya Namungo FC.
Yeah. Namungo.
Azam ameshinda kwa mkwaju wa penalti ambao alipata kupitia Faisal Salum, lakini vivyo hivyo pia kulikuwa kuna nafasi ya Namungo walau kuondoka hata na alama moja kama wangepata mkwaju wa penalti ambao mpigaji amejirudia, ila bado mambo ni magumu, na tangu amefunga hizo chuma zake 8 ameenda kitambo kirefu pasina kufunga.
Yeah. Yeah.
Kipi ni kipi?
Yeah, kwanza ulikuwa ni ushindi muhimu sana kwa Azam kwa sababu alijua kwamba akipata ushindi atakaa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuwa challenge Simba na Yanga kwenye kuwania ubingwa, kwa sababu sasa hivi ukiona pointi zake amelingana na Simba nafasi ya pili.
Yeah.
Tofauti yao ni magoli ya kufunga na kufungwa.
Yeah.
Ingawa Simba bado ana mchezo mmoja mkononi, lakini hii inampa hope ya kwamba lolote linaweza likatokea huko mbele. Lakini pia goli alilofunga Faisal linamfanya analingana na idadi ya magoli aliyohusika nayo msimu uliopita, sababu msimu uliopita Faisal alitoa assist 13 lakini akafunga magoli 4. Leo akahusika na magoli 17 jumla. Leo ameshahusika kwenye magoli 17 hivyo hivyo, kwa sababu leo amefikisha goli lake la 10 msimu huu, lakini pia ana assist 7. Kwa hiyo unaona ya kwamba akiwa amebakiza mechi 9 ameshatimiza yale ambayo aliyafanya msimu uliopita.
Msimu uliopita.
Yeah.
Ukitazama Namungo nafasi ya 10 alama 23, alikuwa na nafasi ya kufikisha alama 26 leo na pengine huenda angekata nafasi ya 8.
Haya matokeo ya Namungo sio ya kushangaza. Nafikiri huu ni mchezo wa 11 mfululizo Namungo hapati ushindi. Kuanzia alivyoshinda nafikiri kwa Januari aliwafunga KMC. Hapa katikati hajapata tena ushindi kwenye mchezo wowote.
Hivi kwa nini watu wengi tangu mara mwisho wameshinda walimfunga KMC?
KMC ni moja kati ya timu ambayo imegawa pointi nyingi sana kwenye ligi msimu huu. Kwa hiyo nafikiri Wana kazi kubwa ya kufanya kwa sababu hata ukiwatazama pale walipo kwenye ile nafasi ni kwamba hawa huku chini wakifanya juhudi zaidi wana uwezo wa kuwashusha. Namungo bado hayuko sehemu salama kama alivyokuwa ameanza ligi, kwa sababu Namungo alivyoanza mwanzo ilikuwa inaonekana kama vile ni timu inaweza ikawania ile nafasi ya nne kwenye msimamo wa ligi. Lakini unaona matokeo yake ya hivi karibuni, hichi ambacho kimekuja kutokea kwenye kukosa penalti leo ndio kile ambacho kilitokea pia kwenye mchezo mwingine uliopita huko nyuma. Kwa hiyo unaona nafasi wanazo za kupata ushindi lakini hawapati ushindi. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo mwalimu anatakiwa kuitengeneza kwa wachezaji wake.
Tulimshuhudia Azam FC akimpiku Simba kwenye nafasi za kushiriki kimataifa ligi ya mabingwa, achana na shirikisho, msimu ambao Simba alishiriki shirikisho akafanikiwa kucheza fainali na Berkane. Kwa mwendo huu ambao Azam anakwenda nao, unamuona akirejea huko, maana anamchallenge Simba sasa, tofauti ni mchezo mmoja ila ametai alama.
Anaweza akafika huko, lakini unaona sasa ukiangalia msimamo ulivyo ni kama Simba ataendelea kudondosha pointi, kwa sababu Simba anachotakiwa kufanya sasa hivi, hiyo nafasi ya pili kwa mkononi mwake, anatakiwa yeye ashinde, lakini pia aendelee kumchallenge aliyekuwa nafasi ya kwanza, kwa sababu zile nafasi mpaka sasa hivi sio guarantee, hakuna mtu ambaye ana uhakika wa hapo alipo. Kuanzia mtu aliyeko nafasi ya kwanza mpaka mtu aliyeko nafasi ya tatu, unaona kwamba wanaweza wakamchallenge aliyeko pale kwenye msimamo, wanaweza kubadilika. Azam anaweza kufanya hivyo kwa sababu ana timu nzuri, lakini Simba naye nafikiri anaweza kufanya hivyo pia kwa Yanga kwa sababu naye ana timu nzuri. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea mwishoni mwa msimu. Hizi ni mechi 9 ambazo nafikiri ni hatari sana, ambazo zinaweza kuleta picha tofauti kabisa kwenye msimamo wa ligi.
Shukrani sana Nkini, tupata wasaa mwingine kwa kujadili mengi zaidi.
Asante sana.
Ni Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na kile ambacho nilikuwa na kujuza hapa, ambapo mchezo umepigwa usiku huu, Azam FC wakiwa nyumbani dhidi ya Uwanja wa Kusini ya Namungo. Tuangalie lingine ambalo ni mwendelezo wa ligi kuu NBC ambayo itaendelea kesho kwa michezo mitatu kuchezwa, ambapo KMC itawakaribisha Young Africans kwenye uwanja wa KMC Complex kuanzia saa 10 kamili jioni. Kuelekea mchezo huo, makocha wa timu hizo wamezungumzia maandalizi yao, huku kocha wa KMC Imani Mwalupetelo akisema kuwa ni muhimu kwao kupata ushindi.
Position ambayo tuko nayo saizi kidogo ni wa mwisho katika ligi. Kwa wachezaji wengi wana pressure, lakini tunajaribu kuwajenga saikolojia kwamba ni mechi kama mechi zingine. Cha msingi tufuate utaratibu jinsi plani ambayo tutaingia nayo tuitekeleze tu, hakuna lisilowezekana.
We are turning again in the very tight calendar, match after match.
Tunaingia tena kwenye kalenda ngumu, mechi baada ya mechi. Tumejiandaa vyema kuelekea mchezo huu dhidi ya KMC, timu ambayo inapambana kusalia ligi kuu ya NBC. Tunawaheshimu wapinzani wetu. Tunaendelea kupambana kuhakikisha uwezo tulioonyesha kwenye michezo mingine ya ligi inabidi tuendelee kuonyesha kwenye mchezo huu dhidi ya KMC. Nadhani kwenye akili yangu hilo haliwezi kubadilika. Kwa hiyo kesho tunaingia kwa umakini mkubwa na kuhakikisha tunapata alama na kuendelea kupambana na ratiba hii ngumu ya ligi kuu.
Afisa habari wa kikosi cha KMC FC Halid Chukuchuku amewatoa hofu mashabiki wa timu hiyo kuelekea kuivaa Young Africans licha ya timu yao kushika mkia kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Sisi kama KMC tumejiandaa na huu mchezo. Tunafahamu ubora wa Yanga, tunafahamu namna ambavyo wanacheza wanapokuwa katika uwanja wa ugenini, wanapokuwa katika uwanja wa nyumbani, lakini sisi kama KMC tuko tayari kwa ajili ya mchezo na tunakwenda kupambana kwa ajili ya kupata alama tatu, kujiondoa kule ambapo tupo. Huwezi kujiondoa kwenye nafasi ya mwisho kama utashindwa kushinda michezo yako. Na miongoni mwa michezo ambayo tumesalia nao kwenye michezo 10 ambayo imesalia, Yanga pia wapo. Kwa hiyo tutaanza na Yanga, tutapambana kupata pointi 3, lakini baadaye tutaangalia michezo mingine. Watu ndio kama wametukatia tamaa vile, kama wanaona kama vile tumeshashuka, lakini ukweli ni kwamba tuna michezo 7 ambayo tutacheza katika dimba la nyumbani, ukiwepo na mchezo wa kesho. Tuna mchezo dhidi ya Fountain, tuna mchezo dhidi ya Pamba, tuna mchezo dhidi ya Coast, dhidi ya Namungo, dhidi ya TRA. Tuna michezo takriban 7 pale. Michezo 7 ukishinda yote ni pointi 21, kujumlisha na 9 nilizokuwa nazo ni pointi ngapi? 30. Automatically nitakuwa nimebaki ligi kuu au unacheza playoff.
Wakati hayo akiendelea kuelekea mchezo wa kesho Mei 6 ligi kuu NBC dhidi ya KMC, mashabiki wa Young Africans kutoka Dar es Salaam wao wamejinasibu kuondoka na ushindi mnono ugenini.
Wale wamekuja kwenye wakati mbaya. Sisi kama kaida yetu tunakwenda na goli zetu tunazopiga, tunapiga 4, tunapiga 3. Kwa sababu leo tutaonea huruma tutapiga 3 kwa sababu nataka kushuka daraja.
Yanga mechi ya kesho sisi tunaingia kwa nguvu zote kwa sababu ni fainali. Wale wanataka kushuka daraja, sisi tunataka kuchukua ubingwa. Hakuna mchezo rahisi. Kwa hiyo sisi tunaingia na nguvu moja tu.
Sisi tuko vizuri na mechi ya kesho. Wale sisi ni watoto wetu.
Labda tuwahurumie, tunaweza tukapiga goli 3 4, lakini wanajua kabisa kwamba kipigo kipo na hakuna kutuzuia sasa hivi. Hata wenyewe Mohamed Ali mwenyewe kishajua kwamba hakuna kutuzuia.
Tuna imani na timu yetu, timu yetu ipo bora, kombe tunachukua Jangwani, wajipange mwakani. Kwa mwaka huu hamna timu itakayotusumbua. KMC yani imeisha, imeisha 5. Daima mbele, nyuma mwiko. Oyo.
Simba Sports Club kesho Jumatano itakuwa nyumbani kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam kucheza dhidi ya JKT Tanzania, mchezo mwingine wa ligi kuu NBC, ambapo kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Steve Barker amesema huu ni mchezo muhimu kwao na kuhakikisha wanavuna alama tatu, ikiwa ni pamoja na kusonga mbele kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC.
I think preparations are going well as always. I think
Nafikiri maandalizi yetu yanaendelea vizuri. Tumekuwa na michezo kadhaa, tunakwenda kucheza na timu imara ambayo tunatumia nayo pamoja uwanja, hivyo haitakuwa mechi nyepesi. Naamini tunatakiwa tuhakikishe tunajiandaa vyema kwa ajili ya JKT.
It's about just we have to just ensure that our preparations again today later is really good and that we are well prepared for JKT.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu ningependa kuchukua fursa hii kuwajulisha kwamba tumejiandaa vyema na tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na tunaambia mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi waje kutusapoti, maana tunaamini tunaenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Kwa upande wa kocha mkuu wa JKT Tanzania Ahmed Ally amesema wanajua wanakwenda kukutana na mpinzani bora, hivyo umakini unahitajika kwa kiasi kikubwa ili kuhakikisha wanapata alama kwenye mchezo huo.
Maandalizi kiujumla yako vizuri. I think leo tuna siku ya mwisho ya preparation, so tunatamani kuwa na siku nzuri pia leo ili tuweze kumalizia hiyo preparation. So tunajua tuna mechi na Simba. Ni good opportunity kwetu kucheza na timu bora kwa sasa Tanzania na Afrika. Tunahitaji na sisi kuwa bora kwenye ubora huo, so tumejaribu kuangalia kwenye aspect zote, kuna jinsi gani ambavyo tunajiprepare kwa maana ya physical, tactical, mental pamoja na techniques na kuona namna gani tunaweza kuendea huo mchezo. So hakuna problems mpaka leo. Tujaribu kuona siku ya leo tukimaliza na hiyo kesho tumuombe Mwenyezi Mungu hope atuamshe salama ili tuweze kwenda kutumika kwenye kazi yetu ambayo imetuweka hapo tulipo.
Sisi kwa niaba ya wachezaji wenzangu kuelekea mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri mentally, physically and tactically. Tunajua tunaenda kucheza na timu kubwa na bora, especially katika kipindi hiki ambacho amekuwa na consistency nzuri ya matokeo. Ukiangalia wana michezo mingi zaidi ya 10 hawajapoteza mchezo. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuelekea kumkabili Simba katika mchezo wetu wa kesho.
Naam, tumekamilisha hivyo nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike hii leo, lakini tutakuwa na mengine pia ambayo tutakujuza tunayo kwenye nusu saa ya pili ya Mshike Mshike. Miongoni mwa yale ambayo tutakuja kujuza kwenye sehemu ya pili ya Mshike Mshike hii leo ni pamoja na haya. Azam FC imetoa msaada kwa watoto wenye mahitaji maalum wa shule ya Almuntazir iliyopo Upanga, Dar es Salaam. Na Victor Wembanyama ameweka rekodi katika eneo la ulinzi katika NBA licha ya kushindwa kuipa ushindi timu yake ya Minnesota Timberwolves mbele ya San Antonio. Ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Ni Mshike Mshike, karibu tuendelee kuangazia tulionayo kwenye sehemu ya pili ama nusu saa ya pili ya kipindi hiki hii leo. Tuanze na hili, wakuu wa vitengo vya habari na mawasiliano wa Simba Sports Club na JKT Tanzania kila mmoja ametamba kuibuka na ushindi katika mchezo dhidi yao hapo kesho, ukiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC.
Kiutaalam mechi hii ni ngumu. Ni ngumu kutokana na ubora wa mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye. Katika timu nne bora hivi sasa, mojawapo ni timu ya JKT Tanzania. Ukitazama msimamo inaakisi hivyo, ndiyo timu ya nne baada ya wa kwanza, wa pili Simba, wa tatu Azam, wa nne ni JKT Tanzania. Na hajakaa hapo kwa bahati mbaya. Na JKT Tanzania ndiyo timu pekee ambayo timu za madaraja ya kati Ambayo imewahi kuongoza ligi kuu msimu huu kwa muda mrefu kweli kweli. Kwa mnaweza mkaona hiyo ni mechi ya aina gani ambayo tunakwenda kucheza. Lakini kama haitoshi, katika timu ambazo zimepoteza mechi chache za madaraja ya kati ni pamoja na JKT Tanzania. Imefungwa mechi 4 tu msimu mzima katika mechi 20 ambazo amecheza. Kwa hii sio timu ya kubeza. Na hii sio mechi ya kuingia kichwa kichwa. Hii ni mechi dume, ni mechi ngumu, ni mechi ambayo tunapaswa wanasimba kutuliza akili kweli kweli kwenda kuielekea katika mechi hiyo kutokana na ugumu wa mpinzani wetu. Tena tunakwenda kucheza nyumbani kwao. Kiasili ni yuko ugenini katika mechi ya kesho, lakini kiuhalisia JKT Tanzania yupo nyumbani kwao Meja Jenerali Isamuhyo.
Tunatambua ugumu wa mechi yetu ya kesho dhidi ya Simba, sisi tukiwa wageni na Simba wakiwa wenyeji katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Ni mechi ngumu kutokana na mahitaji ya kila timu. Simba Sports Club wanapambana kutaka kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu huu. Wakati huo na sisi JKT Tanzania tunayo malengo yetu. Moja pia ni hilo la ubingwa, na bado tuko katika nafasi ya kuwa mabingwa endapo mechi zetu hizi tutafanya vyema na wale walio juu yetu wakaharibu haribu.
Bana. Masau Bwire anakuambia JKT Tanzania wanaotaka ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Usicheke, endelea kuenjoy boli kwa sababu ligi bado haijamalizika. Baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Dar es Salaam wamesema wana imani kubwa ya kupata ushindi hapo kesho watakapokutana na JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu ya NBC.
Timu kubwa inatakiwa na wachezaji wakubwa. Mchezaji yote atakayepata nafasi kesho aonyeshe uwezo ili timu ipate pointi 3.
Kesho wadogo zetu waje taratibu, kama wenzao tuliwanyoa nao watanyolewa tu. Tena asubuhi hata chai hawajakunywa.
Tunaheshimu JKT, ni timu ambayo ya kiwango kizuri ambayo inacheza mechi nyingi na inafanya vizuri, na pia sisi kesho tumejipanga vizuri tupate ndani ya dakika 90 tupate matokeo mazuri.
Uhakika wa kushinda pointi 3 upo na magoli sio chini ya 3. Kuna Libasige tunamtegemea vizuri, Elie Mpanzu yupo, Chama yupo, Aura naye amekaa vizuri atarudi. Pia kiungo wetu Kante kwa tunamtegemea naye amepona atakuwepo.
Na kwingineko, walima miwa wa Turiani ama Mtibwa Sugar kesho watawalika walima zabibu wa Idodomia ama Dodoma Jiji FC kwenye uwanja wa Azam Complex kuanzia saa 2:30 usiku katika mchezo wa ligi kuu NBC. Kocha wa Mtibwa Sugar Yusuf Chippo ameweka wazi umuhimu wa mchezo huo, walivyojiandaa pia kuhakikisha wanashinda.
Tuko salama. Ya pili, tukaribishe ndugu zetu wa Dodoma. Tatu, maandalizi yetu dhidi ya mechi yetu ya kesho tayari yamekamilika 100% na tumejitayarisha. Tunajua mwenendo wetu sio mzuri sana, walakini na sisi pia tuna haja na tuna ari ya kutafuta ushindi katika mechi yetu ya kesho. So mambo yote ambayo yanastahiki kufanyika yashafanyika, na hapa tunasubiria tu vijana waende wakatekeleze haki kwa mechi ya kesho. Kiukweli sote tuko wima, wote wako tayari, hakuna mtu atakosekana. Ni maamuzi tu ya mwalimu ndio itaamua nani anacheza nani atabaki nje.
Awali yote tunapenda kushukuru Mungu kwamba wachezaji wote tupo kwenye hali ya morali kuelekea mchezo dhidi ya Dodoma. Naamini mchezo hautakuwa mwepesi, na mimi tutafanya vizuri kwa sababu mechi iliyopita tayari tushapoteza, yashapita. Ila tutajipanga dhidi ya mechi na Dodoma na mimi nitafanya vizuri.
Kwa upande wake kocha wa Dodoma Jiji Amani Josia yeye anaamini kuwa kujiandaa vizuri ndiko kutaleta matokeo mazuri, hivyo wamejiandaa kuhakikisha wanabeba alama tatu hapo kesho.
Nafikiri kwa kwanza nizungumzie ugumu wenyewe wa ligi kwa mahali ulipofika ndio unaotufanya tujiandae vizuri. Ligi imefika katika wakati ambao ni mgumu zaidi kwa kila timu, hususan raundi hii ya mwisho ama kwenye fezi ya tatu ya ligi. Kila timu inataka kubaki, kila timu inataka ku maintain position nzuri. So tunakutana na timu ambazo ziko katikati. So nafikiri tunapaswa kufanya vizuri na tumejiandaa vizuri kuanza kwenye kiwanja cha mazoezi.
Nadhani last match tulikuwa too closer, kwa maana kwamba tulikuwa katika performance nzuri ambayo tungeweza kuondoka na ushindi. So ile ni chachu ambayo nafikiri tumeingia nayo mazoezini na kuelekea kwenye mechi hii. Approach ya mechi hii nafikiri ni kujaribu kuona namna ambavyo tunaweza tukaishinda mechi hii. Tunaelewa strength ya mpinzani wetu ambayo tunaweza kucheza naye, ni moja ya timu ambazo ni nzuri sana. Wanafanya vizuri katika maeneo fulani na katika aspect fulani, so tunapaswa kuwaheshimu katika hilo. Lakini pia kwa analyze ya kwetu ambayo tumeifanya kwa weakness ambayo ipo, basi tunapaswa kuifanyia kazi tuone kama inaweza kutulipa matokeo kwenye mechi hii. Kwa hiyo kila kitu, wachezaji wako tayari, walimu wako tayari, lakini pia na kila mmoja ambaye anahusika kwenye mechi hii yuko tayari.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama mpaka kufika mahali hapa. Tumeamka salama. Kwa maandalizi ya mchezo wa kesho, nipende kusema kwamba maandalizi ni mazuri, walimu wameangalia pale ambapo tuliishia. Tuliweza kudondosha alama mbili kwenye mchezo uliopita, lakini walimu wamefanyia marekebisho yale yote ambayo yalitokea, na wamefanya marekebisho zaidi kuangalia kama tunaweza tukatumia fursa kwa siku ya kesho kuweza kupata matokeo.
Naam, tuangalie sasa mengine ambayo tunapaswa kukudokeza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Ratiba imekaa kama hivi ambavyo unaiona hapo. NBC Premier League 2025 Jumatano, yani kesho saa 10 kamili jioni KMC dhidi ya Young Africans, wakati pia kesho hiyo saa 12 na robo jioni Simba Sports Club saa 12 na robo dhidi ya JKT Tanzania. Usisahau pia Mtibwa Sugar saa 2:30 usiku watakuwa mzigoni dhidi ya Dodoma Jiji. Mechi zote hizi utazishuhudia live kupitia kisimbuzi cha Azam TV katika chaneli yetu ya Azam Sports 1 HD. Tuangalie sasa maoni yako na kile ambacho umetuandikia kupitia ukurasa wetu kutokana na swali ambalo tuliuliza baada ya Simba na Yanga kutoka nguvu sawa katika dabi ya Kariakoo, ni kitu gani kimekuvutia zaidi kwenye mchezo huo? Tuangalie kile ambacho umetuandikia sasa kupitia kurasa zetu mbalimbali, tukianza na Azam TV Sports. Anaitwa Nebat Malekani Walula, anajiita hivyo, anasema Warukwa Tanzania, hapo Yanga ni mechi rahisi kuliko Simba, kikubwa tu ni walimu kuja na game plan nzuri ya kutaka alama zote tatu, kwa sababu hizi mechi ndio za maamuzi. Alielewa swali huyu. Haya, Amoni Mwashitete anasema hapo mimi naona Simba ndio ana pressure kubwa kwa JKT, wajiangalie sana kwa kesho. Yanga kwa KMC pia ni mechi ngumu sana, ukiitazama KMC nafasi waliopo si salama kwao. Rogers Mwachali Roger yeye anasema toka Mpwapwa, naamini mechi zijazo zitakuwa ngumu sana hasa kwa Simba kutokana na ubora wa JKT Tanzania, lakini bado nawapa Simba nafasi ya kushinda. Tuangalie kile ambacho pia umetuandikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Azam Sports. Emmanuel Mtinya yeye anasema hakuna uhakika 100% kwenye mpira, lakini kwa kuangalia matumizi ya nguvu kwenye dabi, Yanga na Simba bado wana nafasi ya kushinda, lakini Yanga wana advantage ya ubora wa kikosi na uthabiti wa mchezo dhidi ya KMC, wakati Simba wanakabiliwa na mechi ngumu zaidi kutokana na uchovu wa dabi. Ramadhani Ali anasema kutokea Kapunga, Mbarali, Mbeya, binafsi naona siku ya kesho tunakwenda kushuhudia dabi zingine mbili ambazo ni KMC Complex dabi ambapo namuona Yanga akipata ushindi, halafu kuna Isamuyo dabi ambapo namuona Simba akienda kupata ushindi, na hii Isamuyo dabi itakuwa mechi nzuri sana. Jafet Kadogosa Jafet anajiita hivi, anasema wa Mwanza Buzuruga, mechi zote zitakuwa ngumu, maana mechi ya Yanga na KMC, lakini pia KMC atapambana ashinde ili apate matumaini ya kusalia ligi kuu. JKT Tanzania nao watampa mechi ngumu Simba wakipambana kuwa top 4, lakini naona Simba na Yanga wote wakitoka na kicheko. Hivyo ndivyo ambavyo tumeona kile ambacho tumeandikiwa ama wadau wetu wameshare nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, na hayo ni baadhi ya yale ambayo wamezungumza nasi. Lakini je, yepi ambayo yanazungumzwa pia huko nje? Na hilo limetufanya tuzungumze sasa na wachambuzi, kwani mara baada ya hapo jana Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Paul Makonda kuwasilisha bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka 2026/27 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 500. Baadhi ya wachambuzi wa michezo nchini wamesema bajeti hiyo itaongeza chachu katika maendeleo ya michezo nchini.
Sio ambayo yanapelekea utekelezaji wa jambo fulani. Na watu wa michezo Tanzania wana kilio cha muda mrefu. Watu wa sports and entertainment wanatamani kuona tukiwa na ukumbi mkubwa wenye hadhi ya kubeba matukio makubwa. Sasa ilikuwa ni maneno, lakini kwa bajeti hii na kiwango ukikompare na miaka ambayo inapita, ilikuwa ni bajeti ya mishahara tu na mambo madogo madogo. Sasa kweli tunaona dhamira halisi ya serikali kutaka kufanya transformation hususan katika upande wa entertainment. Kwenye michezo tunaona AFCON Tayari tumeweza kuona daraja la michuano mikubwa sana kupitia Champions League, ukubwa wa viwanja tulivyo navyo. Kwa watu wa mpira hawana cha kulalamika.
Inabidi Dar es Salaam iwepo academy moja ya serikali. Inabidi Tanga iwepo moja ya serikali. Inabidi Morogoro iwepo moja. Inabidi Njombe iwepo moja. Manyara inabidi kuwepo na center kwa ajili ya wanariadha. Inabidi tunapozungumzia Hanang kuwepo na center kwa ajili ya wanariadha. Tunapozungumzia Pwani kuwepo na center kwa ajili ya art, kwa maana ya ngoma, kwa maana ya nini. Hivyo ndo vitu ambavyo kimsingi mimi nilitamani kuvisikia kwenye budget, kwa sababu kituo ama vituo vya soka ambavyo vinafahamika tunavyo viwili tu, Mnyanjani Tanga, tunacho kimoja Kigamboni, ni vya TFF. Umeelewa? Ni jitihada za TFF, lakini serikali mchango wake ni upi? Sasa hivi kuna shule za amali zimekuja, kwa maana ya shule ambayo inachanganya masomo ya kawaida, inachanganya michezo kidogo, inachanganya na ujasiriamali, lakini zimewekewa nguvu kiasi gani michezo? Utashangaa shule hizo hizo ambazo zinachanganya michezo, uwanja wenyewe ni mziki, wakati kulitakiwa kuwa na uwanja mzuri, kulitakiwa kuwa na walimu kweli ambao wamegraduate kutoka.
Ni bajeti ambayo inakwenda kutibu eneo kubwa la miundombinu ya michezo hususan mpira wa miguu, kwa sababu imefocus na AFCON. Kukamilika kwa uwanja wa Arusha, kuangalia kuna uwanja wa Dodoma unajengwa, lakini ukiangalia bajeti imezungumzia pia ujenzi wa barabara nyingi ambazo zinaendana na miradi hiyo, viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni faraja kubwa sana, hususan mimi kwa sababu nimebobea zaidi kwenye mpira wa miguu. Kwangu naona ni kitu ambacho kinaenda kutuletea mabadiliko makubwa sana, na AFCON ikiondoka inaweza ikatuachia miundombinu mizuri mingi ya mpira wa miguu, na ndio kitu ambacho siku zote huwa tunatamani kitokee, kwamba inapokuja hii michuano tumbali tu kuangalia mpira, lakini iache athari zake.
Azam FC kupitia idara ya masoko na mauzo ya timu hiyo imetoa msaada kwa watoto wenye mahitaji maalumu wa shule Al-Muntazir iliyopo Upanga, Dar es Salaam, lengo likiwa ni kuwashika mkono na kuhakikisha wanarejesha kwa jamii.
Huwa ni utaratibu kwa makampuni ya Bakhresa kurejesha kwa jamii, hivyo hatujiweki mbali na yale magrupu ambayo yana mahitaji maalum. Leo kwa mara nyingine tena tuko na ndugu zetu wa Al-Muntazir Islamic Center. Kikubwa zaidi tumewaletea kidogo hiki ambacho ni maji ya uhai, ambao tunasema siku zote maji ni uhai. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa Azam Football Club nitumie fursa hii kukabidhi katoni hizi 180 ziwasaidie watoto hao wenye mahitaji maalum kwa ajili ya shughuli zao zikiwemo shughuli za kimichezo.
Tunashukuru Azam Football Club kwa kitendo wanachofanya, imekuwa ni jambo endelevu. Tunawashukuru sana. Tunapoenda na watoto kwenye viwanja vya michezo, uwanja wa Jakaya, hatujawahi kupungukiwa maji kwa sababu ya msaada wao. Kwa kweli tunawashukuru, ni jambo la baraka na tunawaombea dua njema kwa kitendo wanachokifanya katika mipango yao na michezo yao. Mungu awafungulie wazidi kushinda na yale wanayoyahitaji katika timu yao, dua zao Mungu akazijibu kupitia watoto hawa, na msaada huu wa maji wanaotupa ikawe kwao ni dua njema na ikawe ni dua endelevu.
Kwa niaba ya mashabiki wenzangu ningesema niwapongeze sana makampuni ya SSB, hususa makampuni ya vinywaji. Hii leo ni Uhai Pure Drinking Water, tumewaletea hapa Almurtaza, tumewaletea maji ili yaweze kuwasaidia kwenye pilika pilika zao na michakato yao mingine yote ya kuweza kulisongesha mbele gurudumu la maendeleo ya shule hii. Lakini kitu cha kuvutia zaidi tumesikia hapa kwamba ni watu ambao wanashiriki kwenye michezo. Kwa hiyo tunaamini michezo na maji ni vitu ambavyo vinafuatana. Kwa hiyo haya maji pia yatawasaidia kwenye shughuli zao tofauti tofauti za masuala ya michezo.
Huu ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi, tuende mapumziko kidogo, tutarejea, usiondoke.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Viongozi wa vyama mbalimbali vya michezo nchini wameshiriki katika warsha ya elimu kuhusu miliki ubunifu wa michezo iliyoandaliwa na Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni nchini BRELA. Mwenzangu Akida Kilango amehudhuria warsha hiyo na kututumia taarifa ifuatayo.
Warsha hiyo imefanyika jijini Dar es Salaam ambapo wadau kutoka mashirikisho mbalimbali wamepewa elimu kuhusu miliki ubunifu na michezo kwa ujumla. Washiriki hao walipatiwa elimu juu ya namna ya kuweza kuzilinda chapa zao, lakini pia kuweza kuzitumia ili kuweza kujinufaisha kwa kupata kipato. Mgeni rasmi katika warsha hiyo alikuwa ni mwenyekiti wa Baraza la Michezo Taifa BMT, Injinia Leodegar Chilatenga, na hapa anaishukuru BRELA kwa kuandaa warsha hiyo.
Au ubunifu ndio chanzo cha hatua yoyote ile ya mtu yoyote kufanya, iwe kukua, iwe kuishi, iwe kufanya nini. Kwa hiyo mimi kwangu warsha hii ni muhimu sana. Sasa nataka nizungumze leo kwa sababu niende kwenye upande wa michezo, nisiende kwenye upande mwingine labda wa viwanda nini. Kwenye upande wa michezo ipo haja ya kuwa na ubunifu kwa sababu ya eneo la ushindani. Hili ni jambo jingine. Michezo sasa hivi ni ushindani mkubwa sana, na unaposhindana na wenzio, unashindana na katika timu yako ili uweze kucheza kupata nafasi, lakini unashindana na wengine ili wafanye vizuri zaidi, lazima uwe mbunifu, kwa maana uwe na kitu tofauti na wengine. Kwa hiyo ndio maana nasema dhana ya ubunifu ni pana mno.
Naye mkurugenzi wa miliki ubunifu, wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA, Loy Mhando, amesema kuwa warsha hiyo imekuwa na mafanikio makubwa.
Wameridhika sana na elimu iliyotolewa ambayo imewakumbusha umuhimu wa miliki ubunifu katika sekta ya michezo, kwa maana ya kwamba michezo sio tu burudani au mashindano, lakini michezo ina mchango mkubwa sana katika uchumi wa wadau wa michezo wenyewe, lakini pia na taifa kwa ujumla, kwa kuwa miliki ubunifu zinapokuwa zimelindwa ni mali kama zilivyo mali nyingine zozote. Kwa hiyo na wameonyesha kwamba kuna haja ya BRELA kuendelea kukutana na wadau hawa ili waendelee kutumia fursa hizi ambazo zipo katika miliki ubunifu.
Kuna vitu vingi tumejifunza, kama ambavyo nilitoa hoja kwamba kilabu kinasajiliwa na BMT, lakini mara nyingi wengi wenye vilabu hawaendi kusajili BRELA.
Kilele cha maadhimisho ya siku ya miliki ubunifu duniani kinatarajiwa kufanyika Mei 8, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni miliki ubunifu na michezo, jitayarishe, jipange, vumbua. Akida Kilango, Azam Sports, Dar es Salaam.
Mbio za Suma JKT Marathon zinatarajiwa kufanyika Juni 7 mwaka huu, lengo likiwa ni kusaidia huduma za afya ya mama na mtoto katika hospitali ya Makole ya Dodoma na hospitali kuu ya Jeshi Lugalo Dar es Salaam, kitengo cha mama na mtoto. Mkurugenzi wa biashara na huduma wa Suma JKT Luteni Kanali Makala Nzinza amesema mpaka sasa maandalizi ya Suma JKT Marathon ni ya kuridhisha. Vikundi mbalimbali vya jogging vimeshiriki mazoezi maalumu ya kuweka miili sawa kuelekea Suma JKT Marathon.
Kwa ujumla maandalizi yanakwenda vizuri sana. Lengo kuu la marathon hii ni kwa ajili ya kusaidia hospitali ya Makole iliyoko mjini Dodoma na nyingine hospitali iko Dar es Salaam ambayo ni ya Lugalo iliyoko Mwenge hapa Dar es Salaam. Ni hospitali za mama na mtoto. Mpaka sasa hivi mwamko wa watu ni mzuri sana, kwa sababu tumejaribu kuhamasisha sehemu mbalimbali. Tumeenda Mwanza kuna jogging mbalimbali ambayo tumeshirikiana nayo, tumeenda Kilimanjaro, watu wanasema watashiriki.
Sisi Tanganyika Packers wote tutakuwepo Dodoma mapema kabisa ili kufanya mazoezi pamoja, kujenga afya zetu na kuweka mwili sawa na kuondoa magonjwa nyemelezi. Tunawakaribisha vilabu vyote vya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam kwamba siku hiyo msikose.
Nimekuja hapa leo Suma JKT kwa ajili ya kufanya mazoezi ya pamoja kuelekea kwenye marathon kubwa itakayofanyika tarehe 7 ya mwezi wa 6. Mimi pamoja na kikundi changu tumejiandaa vyema. Tunawakaribisha watu wote waweze kujiunga.
Tukisalia kwenye wakata upepo, msimu wa nne wa matembezi ya polepole Bagamoyo Jogging Day unatarajiwa kufanyika Jumamosi ya Mei 23 mwaka huu wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, ukishirikisha watu mbalimbali. Mkuu wa kitengo cha michezo, utamaduni na sanaa halmashauri ya mji wa Bagamoyo, Hamis Kimenya, amesema matembezi hayo ya leo yana lengo la kuhamasisha watu kufanya mazoezi ili kuepuka magonjwa yasiyoambukiza.
Bagamoyo Jogging Day msimu wa nne, tukio la mbio za polepole ambalo linaendelea kuandaliwa na kufanyika kwenye mji wa Bagamoyo kwa mara nne. Ni tukio linaloandaliwa kwa pamoja kati ya ofisi ya mkuu wa wilaya Bagamoyo pamoja na halmashauri ya mji ya Bagamoyo. Bagamoyo Jogging Day msimu wa nne, BJD msimu wa nne, inatarajia kufanyika tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2026. Itakuwa siku ya Jumamosi, kutoa fursa kwa wananchi na wadau wengi kuweza kushiriki mbio hizi za polepole zenye lengo la kuhamasisha wananchi kushiriki mazoezi kuepuka magonjwa yasiyoambukiza, lakini zenye lengo la kujenga mahusiano kati ya viongozi, watendaji pamoja na wananchi. Lakini lengo lingine zaidi ya malengo hayo mawili ni kutoa fursa ya kutalii kwa wananchi, wakazi na wadau wa miji ya jirani na miji mingine ya mbali na Bagamoyo kupata fursa ya kufika Bagamoyo kuweza kutalii mara baada ya kukamilika kwa Bagamoyo Jogging Day au kabla ya kukamilika kwa Jogging Day.
Tukamilishe na hili. Licha ya kuonyesha kiwango cha kuvutia na kuvunja rekodi katika eneo la ulinzi kilichoonyeshwa na nyota wa mchezo wa mpira wa kikapu Victor Wembanyama, hakijatosha kuipa ushindi timu yake ya Minnesota Timberwolves mbele ya San Antonio. Katika mchezo huo wa nusu fainali hatua ya Conference, Wembanyama alizuia mipira mara iliyokuwa inaelekea nyavuni mara 12 wakati timu yake ikipoteza kwa alama 104 kwa 102. Baada ya kukamilika kwa mchezo huo, Wembanyama amesema yeye pamoja na wachezaji wenzake watajitahidi kufanikisha kwa haraka juu ya kile ambacho kimetokea, lakini pia wanapambana kuweza kuhakikisha inarejea katika kiwango bora timu yao. Kwa matokeo hayo sasa San Antonio Spurs wanaongoza kwa 1-0 ikiwa bado imesalia michezo 6. Tunakamilisha hivyo mshike mshike kwa hii leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, tukamilisha japo kwa uchache tu wa kukumbusha miongoni mwa yale ambayo tulikuwa nayo mezani hii leo ni pamoja na haya. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Ivory Coast na klabu ya Chelsea Didier Drogba Ikulu ya Chamwino, Dodoma. Ligi kuu ya NBC imeendelea hii leo, Azam FC ikifunga Namungo FC, Singida Black Stars na Fountain Gate nazo zikitakata. Na hapo kesho katika ligi kuu ya NBC kuikaribisha Young Africans ni miongoni mwa mechi ambazo pia KMC watakuwa wanazipiga, lakini pia Simba watakuwa wanamenyana na JKT Tanzania. Mwisho wa mshike mshike leo, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, jina langu ni Kennedy Moses, mpaka wakati mwingine.